Ukweli kuhusu sikukuu ya Christmas na tarehe 25 Disemba ambako wengi wa Kristo husherekea sherehe hiyo inayoitwa Christmas. Neno Christmas ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni Christ, ikiwa inamaanisha Kristo. Neno la pili ni Mass, ikiwa inamaanisha misa. Hivyo likiunganishwa kwa Kiswahili huenda tukasema ibada ya Kristo au misa ya Kristo. Lakini kwa Kifaransa na baadhi ya nchi zingine wanaita Noel, ikiwa na maana ya kuzaliwa. Neno Christmas halipo kabisa katika Biblia Takatifu. Ijapokuwa taarifa za kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo tunazo katika Biblia, lakini hakuna ukweli kwamba Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba na siku hiyo wakaita Christmas. Historia ya kuzaliwa kwa Kristo tunayo katika Biblia, lakini hakuna ukweli wowote wa kimahusiano kati ya tarehe 25 Disemba na kuzaliwa kwa Kristo, yani Bwana Yesu. Manabii wa kale walianza kutabiri kuzaliwa kwa Mwokozi katika kile kitabu cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Ikaja kudhihirika katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18 hadi ule wa 25. Lakini historia ya kuzaliwa kwa Masihi imeelezewa zaidi katika kitabu kile cha Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Ikaenda kwa upana zaidi katika kitabu cha Mwinjili Luka ambapo sura yake ya pili na ule mstari wa kwanza hadi ule wa 7 wameelezea zaidi kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Katika historia zote hizi za maandiko ya kibibilia hakuna sehemu yoyote ile ambapo inathibitisha tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Kitabu kitakatifu cha Biblia kinajaribu kuelezea kwamba kweli Bwana Yesu Kristo alizaliwa, lakini hakuna tarehe maalum ambapo imefunuliwa kwamba ni tarehe fulani na mwezi fulani ambapo alizaliwa. Wanazuoni na wanatheolojia wamejaribu kwenda mbali zaidi ili kutafuta tarehe au mwezi ambapo Kristo alizaliwa, lakini hakuna jibu la moja kwa moja kwamba ni tarehe fulani au mwezi fulani ambapo Kristo alizaliwa. Wataalamu wa mambo akasema ni vigumu sana kuwa mwezi Disemba ndio mwezi aliozaliwa Kristo, maana katika mazingira inaonyesha kwamba wachungaji walikuwa kuchunga na ulikuwa ni wakati wa usiku. Hivyo kama ilikuwa ni majira hayo, ilikuwa ni vigumu sana wachungaji kuwa nje, maana katika mwezi huo ni kipindi cha baridi na ilikuwa ni barafu zinatoka. Kwa hiyo ni vigumu sana wachungaji kuwa nje wakati wa usiku. Wakati huo huwa wanatumia kufungia mifugo yao katika nyumba zao ili baridi isiweze kuwaletea madhara. Kwa jambo hili likanipa msukumo niweze kutafuta ukweli uko wapi kuhusiana na tarehe 25 Disemba na sikukuu ya Christmas. Mimi nitakurudisha nyuma kidogo kwenye historia za kibibilia, ambapo kitabu cha Mwanzo sura ile ya 10 mstari wa 8 unajaribu kuelezea historia ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu aliyeitwa Nimrod. Nimrod alikuwa ni mtu maarufu sana katika Biblia, lakini pia katika mambo ya historia, ambaye huyu alikuwa ni mtaalamu wa kuwinda na alikuwa na ujuzi mkubwa katika mambo mbalimbali. Hivyo ilimsababisha awe maarufu katika Biblia na katika historia za kiimani. Katika historia za kiimani, Nimrod ndiye aliyekuwa muasisi wa ule ujenzi wa ule mnara ulioitwa Babel, na alishawishi watu wajitafutie mfalme baada ya ule ujenzi wa ule ukuta wa Babel. Nimrod alikuwa na mke na jina la mke wake aliitwa Semiramis. Nimrod hakubahatika kupata mtoto kwa kipindi cha uhai wake, hivyo alipokufa baada ya miaka mingi, Malkia Semiramis alibaki bila mtoto. Wanahistoria wanasema mwanamke Semiramis alipogundua amebaki bila mtoto, akawa na ukaribu na kuhani wa ile dini ya Kibabel. Kwa hilo jambo lilisababisha mwanamke Semiramis ambaye alikuwa ni malkia aweze kupata mimba. Alipopata mimba lilikuwa ni jambo gumu sana namna kuwafikishia watu wa dini ya Kibabel na wanaomzunguka kama malkia, kwa sababu ilijulikana wazi mwanamke Semiramis hana mume, hivyo ingekuwa ni vigumu sana kuweza kupata mtoto. Alijaribu kuwafikishia watu kwa namna ya kutengeneza uongo ili waweze kumwelewa kuhusiana na ile mimba. Akawaambia na kuaminisha ya kwamba wakati walipokuwa katika ibada za kipepo, yani za miungu yao, kuna jua liliwaka kiasi cha kwamba likapiga katika tumbo lake, ndipo akahisi kwamba kuna badiliko katika mwili wake. Hivyo huenda mimba aliyoipata akawaaminisha watu kwamba imetokana na mionzi ya jua iliyopiga katika tumbo lake. Kwa taifa la Babel watu waliamini jambo hilo na wakalishangilia sana, kwa sababu waliamini kwamba huenda Nimrod ameweza kufanya jambo hilo kwa sababu yupo katika jua, na akaaminika kwamba huenda ameamua ajipatie mtoto na huyu atakuwa mkombozi au atakuwa mfariji na mwanga katika imani yao ya Kibabel. Baada ya muda wa kujifungua ulipofika, mwanamke Malkia akajipatia mtoto usiku wa tarehe 24 mwezi Disemba. Hivyo usiku huo wakafanya sherehe ya Tarehe 25 Disemba. Kwa hiyo siku hiyo walifanya sherehe kubwa ambapo waliweza kufurahia namna ya kumpokea mtoto ambaye alikuwa ni Mungu kwao aliyejulikana kwa jina la Tamu. Siku ya tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku kubwa ya sherehe kwao kwa kupatikana Mungu jua ambaye asili yake wakaamini kwamba ametokana na jua. Hivyo Tamuzi akawa ni Mungu ambaye anaabudiwa na kutolewa sadaka na kuheshimiwa kwa kipindi hiko ambacho miungu ya Babel ilimpokea na kumtambua kama Mungu, na watu wengi waliweza kumwabudu Mungu Tamuzi. Picha ya Mungu Tamuzi akiwa amebebwa na mama yake zinaendana sana na picha ya Bikira Maria akiwa amembeba Bwana Yesu. Hivyo kutofautisha inahitaji ufahamu na ukaribu zaidi, maana pasipo kuangalia kwa makini unaweza ukajikuta unasema ni Kristo, kumbe ni Mungu Tamuzi. Hivyo wapagani wote wa nyakati hizo walifanya sherehe siku ya tarehe 25, na siku hiyo wafungwa walikuwa wanafunguliwa, maana ilikuwa ni sherehe kubwa katika ulimwengu wao. Hivyo taifa la Babel liliheshimu sana siku hiyo, na ilikuwa ni siku ya kipekee sana, ambapo katika Biblia kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari ule wa 31 unajaribu kuelezea tarehe 25 Disemba, tukio ambalo lilifanyika la kuhamishwa kwa mfalme. Ni sehemu pekee katika Biblia ndio utakutana na tarehe 25 mwezi wa 12, ambapo tukio hilo lilihusianishwa na miungu ya Kibabel na Mungu jua. Hivyo tarehe 25 mwezi wa 12 huenda ikawa si sawa na kalenda ya sasa, lakini huenda kuna mahusiano ya namba katika ulimwengu wa roho. Hivyo tarehe 25 Disemba mataifa mengi ya kipagani yalikuwa na sherehe ya kusherekea miungu yao. Kwa hiyo tarehe 25 Disemba utakutana na historia nyingi sana, lakini zote zikielezewa kuzaliwa kwa Mungu jua. Hivyo tarehe 25 Disemba ilikuwa ni sikukuu au ni sherehe ambazo wapagani walisherekea. Wengi wa Wakristo wa karne za mwanzo kabisa hawakusherekea sherehe hizo kwa sababu zilikuwa na mahusiano na ibada za kuabudu miungu au sherehe za miungu. Na mungu huyu Tamuzi alibadilika badilika majina kulingana na maeneo au na taifa au na utawala fulani, lakini yote ikizungumzia Mungu ambaye asili yake ilikuwa ni Babel. Katika kitabu cha The World Book Encyclopedia kinazungumza kuhusu Askofu Liberius wa Roma, ambapo alitoa tamko rasmi mwaka 354. Lilitolewa tamko rasmi kwamba siku ya 25 Disemba isherekewe sikukuu ili kuweza kuziba nafasi ya ile sikukuu ya kipagani. Na karne ya tano kitabu cha Encyclopedia Americana ilitolewa amri kwamba siku ya 25 Disemba iwe ni sikukuu ambayo itasherekewa milele na isiweze kubadilishwa. Hivyo historia ziko nyingi sana, lakini ukweli kuhusu tarehe 25 Disemba ni sikukuu ya mapokeo tu. Hakuna ukweli wowote kwamba Kristo ndiye aliyezaliwa tarehe hii. Muda wangu ni mchache sana, huenda ningekuelezea mengi kuhusiana na historia ya Christmas, lakini wacha nikuachie jambo hili nikiwa kama mtumishi wa Mungu, ya kwamba hakuna tarehe maalum ambayo inaelezea wazi ya kwamba ndio Kristo alizaliwa. Hivyo ikiwa umempokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako au umebatizwa, basi tarehe uliyompokea Kristo aingie ndani ya moyo wako au kubatizwa, hiyo ndio tarehe sahihi na maalum ambayo Kristo alizaliwa ndani ya maisha yako. Unaweza kuifanya siku hiyo kuwa Christmas kwako na ukamshuhudia Mungu kwa matendo makubwa ambayo amefanya katika maisha yako. Na hata kama unaadhimisha siku ya tarehe 25 Disemba, basi kumbuka na adhimisha moyoni mwako ya kwamba Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Hivyo jaribu kumtunza, usimpoteze kwa namna yoyote ile, maana katika sherehe hizi maovu mengi na maasi mengi ndio hufanyika na vitu vingi vya ajabu ajabu, na watu wengi humpoteza Kristo kipindi cha sherehe ambayo inasemekana ndio sikukuu ya kuzaliwa kwa Kristo. Hivyo nikutakie sherehe njema na maandalizi mema ya Christmas. Nia yangu ni kukuambia ukweli tu. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, unatamani niendelee kutumia mengine na mengine kila anapotoka, basi wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Godwin Ndelwa, utakuta mahubiri yangu mengi zaidi. Mungu akubariki.